Rushyna alicomment kwenye Instagram page ya Diva baada ya kuchora ile tattoo.
Wadogo mnanifurahisha. Ndugu yangu hapa mama kabisa, uliambiwa usome
Then wewe ulikuja kulipa, alianza Rushyna, ulianza wewe?
maisha makubwa.
Huyu ndo alicomment.
Mambo vipi?
Sasa ngoja niwaeke sawa.
Eh.
Rushyna ndo alicomment kucheka.
Naona jina lako uliambiwa tuwe tunasikiliza wazazi.
Mimi nilienda kucheka kwa sababu mimi Rushyna najua. Kwa hiyo alivyocheka, cause mimi naongea sana na Rushyna.
Eh bwana, ndugu yangu, leo kijana mwenzetu amezindua hii Japani kikubwa, una neno gani kumwambia swaiba wako Chidi?
Kwa hiyo nilivyoona ile mimi afu sikureact chochote yani kuhusu Diva.
Jambo gani unataka kumwambia?
Nilicheka mimi kwa ajili ya Rushyna.
Hiyo comment kwamba unajisikiaje
Sasa ngoja nikwambie, ile ni account fake. Mimi sina account hiyo na wala hata sijaiona hiyo account. Serious.
Ya Karen bwana.
Wallahi nakuwa pia mbele za Mwenyezi Mungu.
kwamba ile kwamba mke wa pili
Sijaandika mimi. Yaani natamani nione hiyo account kabisa. Hata simu yangu mkiangalia ina account moja.
Shabiki wa Simba huyu hapa, nimeipenda kofia yako, ninakusikia Simba na pupa.
Ina maana Rushyna hajui account yako real.
na akakujibu.
Niko poa, niko tetele, niko poa.
No, sio account yangu mimi. Serious, nakuapia mbele za Mungu niko hapa.
Ngoja kwanza usikipie huko.
Kwa sababu kwenye moja ya interview Rushyna alijibu akazungumzia hiyo comment yako akiamini kwamba ni wewe.
Niko poa, niko tetele, niko poa.
Hapana, mimi sikuandika chochote, mimi nilicheka then na yeye akaja akasema Karen, kwa sababu mimi nilicheka nikaweka emoji ya kukimbia.
Niko poa, niko poa, niko poa. Unaitwa nani ndugu yangu?
Yeah.
Akaniambia Karen unaenda wapi, njoo.
Wewe kwa nini ulicheka?
No, mimi nilicheka, nilifurahi tu.
Kwamba
Kwa hiyo ni wewe ndio ulicomment.
Mimi niliweka emoji ya kucheka, sijaandika mke mwenza.
Leo kijana mwenzako amewekeza, una neno gani kumwambia Chidi?
Kwa hiyo ni account yako real. Mbona unasema account yako sio?
aliyeandika comment ya kucheka ni huyu, ila yule aliyesema mke wa pili sio yeye.
Ni mimi. Ile mke wa pili sio mimi, sio account
Vijana
Okay, mimi
yangu.
ambao wana umri kama yake bado
swali langu ni moja. Kwa nini wewe ulicheka? Nini ambacho kilikuchekesha?
Mimi nilicheka sababu nilikuwa nacheka Rushyna.
wanatangatanga mjini, wanatembea, unawaambia
Kwamba
Yaani ngoja.
Wewe.
Ngoja nikwambie.
ngoja tuendelee kawe.
madam
Kwamba Rushyna akafanya nini?
Ngoja nikwambie. Mimi Rushyna ni mwanangu, sijui
hamna, mwache kama kawachagua.
Ehe.
unaelewa?
Na unajua siri zake.
Huwezi kumtongoza kumjua, mwambie ache pombe,
Yaani ni mshikaji wangu.
Kwa nini
umeshachagua ndio maisha yake.
Sijui siri zake.
Why ulicheka?
Madam, how are you?
Mimi nilicheka nikakimbia. Kwa sababu gani?
Why?
Mwisho wa siku Rushyna ndio yupo karibu sana na Freddy kwa
Nimependa kwanza kukuona umetulia na bila kumwona kijana mwenzio amewekeza. Neno gani
Wana
sababu ni wanafanya
unalo kwa kijana
mahusiano, sio nyoshe maelezo.
biashara.
tuvuke?
Si mimi sijui.
Ila wewe Fred sio mtu wako wa karibu.
Mimi Freddy ni familia. Sijui unaelewa.
Bwana bwana.
Kwa hiyo mwisho wa siku ile issue mimi eti ameenda kucheka, mimi nimeenda kucheka, ile
Nyosha hapo maelezo.
Asante.
haina maana.
Yeah, try.
You look so beautiful by the way.
Haina maana mbaya au haina nini.
Nimeipenda nywele yako.
Hauwezi kwa hiyo siruhusi kucheka.
Halafu ulivyoiset.
No, yani point ya kucheka ni kwamba Diva alisema kachora tattoo, andika tattoo ya Vunja Bei, si ndio?
Mawimbi yake nimeyapenda. Niwaambie nichukulia sita.
Wewe kucheka unamcheka Rushyna.
Mimi
Sasa kumsifia.
Kwamba yes, Rushyna.
nilikuwa nacheka na Rushyna kiukweli.
Kuna uzambi kumsifia mwanamke.
Yani point ni kwamba why wewe chora na wakati nani Diva kachora tattoo?
Mimi credit ninayopata kwa wanawake kuwasifia, hilo ndio kosa watu wanaolifanya.
Hakuna pointi yoyote. Nimecheka, nimefurahi.
Na kweli pia wewe ulimuomba msamaha Diva kwamba yaishe, maana alipost kwenye Instagram wewe na Nai kwamba mmemuomba msamaha.
Kama ndio kiache na mchanga wako namsifia kwa tarehe 24. Tajiri yule, mwache tajiri. Nimeshaongea na mkewe.
Sasa ngoja nikwambie kitu.
Njoo kwa karembo hapo.
Unajua mimi sitaki mada iende mbali au sitaki chochote.
Julikana unakuja hapo. Wewe unaye na miwani utafikiri samaki.
Tuikatishe tu. Siwezi kuiongelea.
uliomba msamaha ukuomba msamaha?
No. Wewe ujibu yes
Eti ulimuomba msamaha kumwomba msamaha?
Uliomba msamaha
or no?
Siwezi kuongea tena.
Mambo vipi?
Ulimuomba msamaha?
Sihitaji kuongea hiyo mada.
I like your chest.
Mtoto Arusha unasanda.
Wow.
Okay, mimi issue yangu ni hii hapa.
Vitu vidogo hapo hapo. Ali kidogo.
Nimeshasema mimi sipendi drama.
Ali kidogo. Haupendi drama ndio. Ndio uombe
Yes.
Kijana mwenzio amezindua leo, una neno gani la kumwambia?
msamaha. Kwa ulikosea kweli wakati ukuwa wewe jamani.
Mimi sijakosea.
Kwa hujaomba msamaha, kwa hujaomba msamaha.
Kwani kucheka ni dhambi? Sijui.
Au hujaomba msamaha.
Sijui.
Na alikublock kweli eh?
Aliblock here ile baada ya kunini.
Ukaumia.
Wewe before ya hayo yote ulikuwa na ukaribu na Diva?
Ukaumia.
Diva anaongeaga naye tu labda akiona nimeposti kitu alikuwa na nini.
Leo mkurugenzi ameongea, ulimwengu umemsikia.
Yaani ilikuwa tuna mahusiano
Ana comment?
Amenikabidhi kiwanja.
tumezuishia fanya naye interview.
Unafikiri na deserve kupewa kiwanja cha square
Yeah.
Au Ali hapo hapo amesema vunja bei familia.
mita 700?
Au wifu hujapitisha, maana inaonekana Diva kuwa na mihemko kwa familia yako.
Asante, Mungu akupe maisha marefu. Wewe ulisoma, nakwambia una akili. Yes, umepiga suti ya tuxedo.
Hiyo madam pia mimi sijui.
Hano ni sio ndio wivu, si familia ile.
I like it.
Umesema ni familia.
Mimi Freddy jamani ni familia yangu,
Mambo vipi?
Ndio.
naomba
Unaitwa nani?
Sasa
msiniingize huko kwenye vitu vingine sijui.
Piga kelele kwa Glory.
anafaa kwa wifi yako.
Piga kelele kwa Glory.
Anafaa kwani si mwanamke?
Rushyna.
Unamkaribisha kwa mioyo yote.
Leo Chidi
Karibu eh.
Kwani Vunja Bei hana mwanamke mwingine?
amewakusanya vijana wengi katika hicho alichokifanya.
Si wewe si familia.
Sijui jamani mke
Moja kati ya vitu ambavyo unaweza
Sisi familia, kwa hiyo familia
muulizeni yeye, mbona maliza maswali?
Sasa familia. Sikia Karen njoo ni sikia.
hebu tuondoke, hebu
Sikiliza.
Eh?
angalia nguo mama hiyo.
Sikiliza, naombeni niende, nimeshamaliza.
Okay, la mwisho hapa. Hivi kwa nini wewe hutaki kumposti shemeji yetu?
Soon.
Hiyo soon bwana, tangu mwaka jana wewe Karen bwana.
No, sio hawataki. Shemeji yetu si Pacome Zouzoua.
jua utakuja wewe na au na
Kweli afu aliandika pia ile nani tuliona.
Pacome Zouzoua. Sasa kwa nini hivyo vitu vinajificha mama?
Dai bwana, songera lakini.
Pacome Zouzoua, hongera sana.
Niliposti.
Asante.
Uliposti jezi?
No, kuna
Kwani ngoja.
Jezi.
lakini by the way kuna clip pia tuliona mtandaoni juzi kati TikTok, like mlikuwa somewhere na mko na kina nani yule
Una akili sana.
No,
rafiki yako?
Una akili sana wewe.
licha hivyo Roger. Baada ya comment ya Pacome Zouzoua juzi ka comment tena ya Aucho.
Mimi nilijua Dodoma hamna wewe, mna akili sana.
Yaani kapewa jezi, zawadi ya jezi na Aucho.
Naambia dada yangu hapa. Mambo vipi mrembo?
Yaani bwana
Mzima.
Hata siku ya dabi pale kwa Vunja Bei tulimuona Pacome alikuja kuchukua pale.
Asante leo kwa mwiza mwenzetu.
nani Pacome Zouzoua?
Alikuja Pacome akamchukua.
Gani unaweza kujivunia kwa mkoa wa Dodoma, hasa
Au Aucho?
Pacome alikuja.
kuona baadhi ya vijana wanazidi kuwekeza kwenye ardhi?
Wewe kwa nini uko karibu na wachezaji?
Kitu gani unajivunia kwa vijana hao?
Kwa sababu ni watu ambao nipo nao karibu, napenda mpira.
Wachezaji wale ni wageni bwana Karen.
Yes, napenda mpira, mimi ni mwana Yanga, kwa hiyo nafurahia.
Why wachezaji hawa wawili Pacome na Aucho, wakati Tanzania tuna wachezaji wengi before ya wao?
Leo mkurugenzi ametamka, mimi na mkuu wa mkoa tumepewa kiwanja
Sasa wewe hiyo ndo unajua wewe, lakini mimi nipo karibu na wachezaji.
Pacome lakini rafiki yako sana sana.
Dodoma. Una nia gani la kuliuzia kitu?
Si ndio? Sana.
Yes.
Anakujaga hata kule Likastone.
Maanake na mimi nikiomba hela nachanganyikiwa.
Anakuja kunisupport ya.
Unanishauri nini?
Aucho, ukaribu wa Aucho umekuwaje?
Ah, okay.
Maana kakuleta mpaka jezi, kakupa zawadi jezi.
Jamani, kupewa zawadi ni dhambi?
I deserve it.
Why now? We want to know why now?
Mimi mwenyewe nimeanza kupenda mpira hivi. Kwa hiyo na enjoy tu, nafurahia, na mtu akiwa karibu yangu akinipa kitu siwezi
Sana, you look so beautiful. Nimezipenda rasta zako. Uje da.
Okay, nani before alikuwa
kukataa.
Mwanangu umenipigia Rosi Ngatale.
anakupa zawadi hizo kabla ya Pacome na Aucho?
Rosi Ngatale.
Hebu tulia kwanza.
Sema wenye
Mtu wa
Mimi na moja.
D mbili, wenye D mbili, wasikia?
Ali, ngoja kwanza, mimi na moja.
We, Karen, wenye D mbili tumeshaelewa.
Nimeona mwenzetu yuko pale.
Nini?
Wenye D mbili tumeshaelewa.
Una neno gani kwa busara?
No. Kwa nini nani zamani alikuwa anakupa jezi zawadi? Alikuwa karibu na mchezaji gani?
Em, niache.
Sasa nataka tujue.
Mimi na moja, siondoke Ali. Ona. Ali kidogo.
No comment.
Karen. Sawa, mimi na moja nataka nisikie take yako ni ipi, pengine ulichukuliaje hili? Siku ya birthday ya mtoto wako, baba yake
Baraka.
aliposti picha ya mtoto.
So,
Si useme Baraka.
Alafu wewe Baraka Alafu wewe
Sema jamani,
Nimependa neno zuri sana, tujifunze kupitia tuache husda na wivu.
ukakuziba uso, yani kama akaandika andika maandishi mekundu
Dada,
nikachora chora.
akachorachora haukuonekana sura yako.
nimezipenda rasta zako. Mambo vipi?
Watu wengi sana wakupenda, mashabiki pia.
Zima.
Kwa nini pengine mama wa mtoto
Kupa nafasi ya kumchagulia
Watu walikuwa
umemchorachora,
kijana
upande wako.
umemziba sura yake na vitu kama hivyo?
aliyepata siku ya leo kuumwa siku ya leo, utakwenda kuwazungumzia nini?
Ulivyoona wewe ulichukuliaje? Yani take yako ni ipi katika hiki ambacho Baraka alikifanya?
Reaction ilikuwa ni ipi?
Okay. Ambacho nilishawahi kuahidi na nitazidi kukiongea, sitaki kuongelea kitu chochote kuhusu watoto wangu kwenye mitandao tena.
Hujamjua alopendeza. Okay. Taja. Mkurugenzi. Makofi kwa mkurugenzi.
Ano, kuhusu Baraka.
Yaani haijalishi kuna kitu chochote mmekiona au kimetrendi, sitaki.
Tunaondoka na mkurugenzi.
But unaongea
Yes, madam
Siongelei.
ilikuumiza.
CEO, nakuona umevimba.
Sitaki kuongelea kitu chochote kuhusu ambaye mtoto yupo.
Unaonekana kabisa mama una hela. Yaani hata unahangaika, unaonekana.
Okay, wewe ukaribu wako na Baraka ukoje?
Mama unaitwa nani?
Mapema. Tumeijua Dodoma inayokuja mapema. Ni kazi yetu kutumia fursa hizo kuhakikisha tunaanza kuzichangamkia kabla ijaja wakati mnasema hivi, kwa nini sikununua kiwanja hivi, nilikuwa hapa hapa naishi au nilikuwa wapi wakati mambo haya yanatokea. Lakini nikushukuru sana Chidiaka, najua kwa kufanya hivi kwanza umeongeza ajira. Tangu wakati unajenga hapo umesema ulikuwa na mafundi wote hao, ulitupunguzia sisi adha ya kuja maofisini kwetu vijana kutuambia tunataka ajira, kwa sababu walikuwa na kipato hapa unapojenga. Lakini hata sasa utaajiri watumishi ambao wataendelea kufanya kazi. Niendelee kutoa shime wale wataoajiriwa. Mnaona ubora haya majengo yafanane na huduma mnazozitoa. Nilikuwa namsikia mmoja hapa anasema wagogo wana wewe. Hapa ni saizi ni makao makuu. Wewe Dar es Salaam unamwona Msalamu pale mjini kweli katikati?
Hapana.
Basi hapa ni makao makuu ya nchi hapa.
Nimefuta kauli.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwa hiyo huduma zinazotakiwa hapa ni huduma za kisasa. Kwa hiyo nitoe wito wafanyakazi wataopata ajira, bahati ya kuajiriwa hapa, wajue kabisa hapa wataolala hapa si Wagogo, wataolala hapa si wa Dodoma peke yao, wataolala hapa si wa Tanzania peke yao, wataolala hapa si wa East Africa peke yao, watalala watu toka dunia nzima wanaokuja kupata huduma za serikali Dodoma. Kila siku hapa wanakuja watu wakitaka kwenda kwenye mawizara kumuona waziri, kumuona waziri mkuu, kuwaona viongozi, wanakuja Dodoma. Hamna mahali utawapata zaidi ya ofisi zao zipo Dodoma. Kwa hiyo huduma zenu zitakuwa zinawahudumia watu wa sura hiyo. Ukiweka kwa unamhudumia mtu wa Dodoma, huenda ukasema hata nikienda na kijiko kina maji si wa Dodoma. Kumbe anayekuja hapa sio wa Dodoma peke yake, ni watu wa dunia nzima. Sisi tunaiwakilisha Tanzania kwa huduma tunazozitoa. Wakija hapa wametoka huko kuja kupata huduma, wanasema Tanzania wana huduma nzuri. Kumbe tu watumishi wa Chidiaka hapa wametoa huduma nzuri kwa mteja, anaenda kusimulia kuwa hiyo ndio Tanzania. Kwa hiyo mkihudumia, muhudumie kwa hadhi ya kujua ukubwa wake. Na sisi hapa tunatamani biashara hii iendelee kukua na kustawi. Inavyokuwa na kustawi, mwisho wa siku na sisi maokoto yetu yanatokea hapo hapo. Ile kakodi tukija tunakuta Chidiaka hana malalamiko kuwa oh, sijapata nini, kwa sababu mambo yameenda vizuri, analipa kodi yake bila shida. Nawapongeza sana Chidiaka, kijana wangu, kwa kuamua kuwekeza. Wako vijana wengi sana, kila siku vijana wanasema tunatafuta ajira, hamna fursa. Hebu njoo mkae na Chidiaka. Mnaweza mkaona jengo hili mkasema huyu ana hela nyingi, awasimulie alivyoanza. Alianza kwa hatua mpaka sasa hivi amefikia kuwa na kitu kizuri hiki. Lakini sifa ya kijana ambaye anaenda kwenye mafanikio lazima awe na ndoto.
Yeye alikuwa na ndoto, ndio maana ndoto yake leo imetimia. Lakini tumeshasikia ndoto yake ijayo, amesema nataka siku nyingine tufungue apartment za magorofa ambazo zinaenda juu, ukiangalia juu kofia inadondoka. Sasa huyu mwenye ndoto hizi lazima atafika, kwa sababu tayari anayo matamanio anayokufika. Sasa vijana hapa wako vijana, unaweza ukamuuliza, anasema maisha magumu, maisha magumu, umepanga kufanya nini? Sasa niko tayari kufanya chochote. Yaani yeye mwenyewe hajawaza anachokifanya. Lakini tumeona kuwa lazima uanze na ndoto, lakini ufanye bidii kufikia ile ndoto yako. Kijana mwenzetu hapa ametuonyesha, kazi yetu tumuunge mkono kuhakikisha kuwa alichokifanya yeye tunafuata nyayo. Ukimzidi spidi sio shida, lakini mradi na wewe uchukue hatua. Tumeona mfano, tuige mfano huo. Watu wengi wanasema hamna ajira, lakini ajira hazipo kama unakuwa na uchaguzi wa kila namna. Dodoma ndipo mahali penye fursa nyingi za biashara kwa sasa, ndio maana watu wengi wanakuja Dodoma kuja kuzitumia hizo fursa. Na mimi ni matamanio yangu, kabla hawajazipata wanaotoka nje, nyie mlioko Dodoma mzitumie, lakini hamtazitumia kama hamzioni. Mtusikilize serikali, tuje pale tuwaambie, tuulizeni, tuwatajie fursa zote zilizopo. Nimewaambia hivi, wakianza kuja watalii hapa mwezi ujao tunazindua mkakati wa kukuza utalii Dodoma. Hivi tu tumeanza kuzisema, tulienda Mkungunero tukatuma tu klipu moja ikaongeza watalii kwenda Mkungunero kwa wingi, lakini kwa sababu Mkungunero kulikuwa kujajengwa hoteli, wanalala Dodoma, wanaamka asubuhi wanaenda wanashinda kule, jioni wanakuja kulala Dodoma. Hiyo ni fursa. Lakini tunasema Dodoma kama katikati hapa panafikika toka kila mahali, kutoka hapa kwenda Ngorongoro panapishana kidogo sana kutoka Arusha mjini kwenda Ngorongoro. Tunataka watu waje hapa waende Ngorongoro kutokea Dodoma, kwa sababu umbali si mrefu, ili hapa aone utalii wa zabibu aunganishe na ule wa Ngorongoro. Kutoka hapa kwenda Ruaha National Park ni karibu, ukipita barabara moja nayo itengeneza hapo kilomita 100 tu. Kwa watu waje hapa waende Ruaha National Park kutokea Dodoma. Kwa hiyo utalii wa Dodoma utakuwa, nimesema vitu kwa uchache, lakini uko mwingi sana sana sana. Si muda mrefu na nyewe mtaanza kupishanisha na zile hela za dola na euro na nini wanazokuja nazo wale watalii hapa Dodoma. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Najua leo watu wengi wana shauku hapa, wanaona yako mambo pale, kama sasa tunaongea muda mrefu huenda si hawatamani sana, lakini nimeona walau jengo limenivutia sana, nimeona uzuri na ubora wa jengo lako, na sisi tutakuwa kati ya watu ambao wanatangaza uzuri wa eneo hili ili waje wakae hapa kwenye apartment zako, kwa sababu umeweka kwa viwango vikubwa vya kisasa. Hilo tukuahidi, na kama liko jambo ambalo nafikiri bado tunahitaji kufanya serikali ili biashara yako iendelee kukua vizuri, ofisi zetu ziko wazi kwa ajili ya kufanya hivyo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.